Simba hapa Sinza Mori.
Ndio.
Kwa kweli hiyo Jumapili Yanga atoki. Piga ua. Yanga atoki. Pamoja kwa Maboko apewa kadi nyekundu, lakini tuna Kagere, tuna OKWI ambayo tuna Salamba. Kwa kweli uhakika wa kushinda tunao.
Nataka niwaambie kwamba mimi ni shabiki damu wa Yanga, na nataka niwaambie kwamba Simba wajipange vizuri, kwa sababu walitubahatisha mwaka jana, lakini msimu huu wajipange, kwa sababu tumejipanga vizuri. Japo kuna tambo nyingi za mashabiki wa Simba wakiongea kwamba oh, wamejipanga Simba ni, lakini na sisi kama Yanga tunasema tujipange, wajipange wao kama wao.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ilivyo kawaida kuelekea mtanange wa Simba na Yanga, tumekuwa tukipita katika mitaa mbalimbali kuangalia au kuona maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga, wanazungumziaje mtanange wao wa Jumapili kati ya Simba na Yanga, nani ataibuka kidedea? Maana kumekuwa na maneno mengi sana kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Mashabiki wa Simba wana yao ya kusema na mashabiki wa Yanga wana yao ya kusema, na hapa nimekutana na mmoja wa mashabiki wa Simba, ana lipi la kusema? Tutazungumza naye mawili matatu alafu tuone. Habari yako?
Nzuri.
Kwa upande wako unazungumziaje mtanange ambao unakuja siku ya Jumapili kati ya Simba na Yanga? Ni watani wa jadi.
Ni watani wa jadi na mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90. Lolote linaweza kutokea.
Simba wamekuwa wakifanya vibaya katika mechi mbili tatu hivi tangu msimu huu wa ligi umeanza. Kwa upande wako wewe unawapa asilimia ngapi kuelekea mechi ya Simba na Yanga?
Timu haijafanya vibaya. Tumeshinda mechi mbili, tumeshinda mechi tatu kwa sasa hivi, tumecheza mechi tano. Tumeshinda mechi tatu. Tumetoa sare moja. Tumefungwa moja. Kwa hiyo timu iko vizuri. Na kwenye mpira kuna matokeo mawili, kuna sare, kuna kufungwa, lakini timu iko vizuri.
Na kwa upande wa kikosi cha Yanga unakionaje tangu msimu wa ligi umeanza, kimekuwa kikifanya vizuri? Hamna hofu nacho?
Sina hofu nacho, ni kikosi kizuri, wako vizuri. Kwa sababu mpaka sasa hawajapoteza hata mechi hata moja. Wamecheza mechi nne na hawajapoteza. Wako vizuri. Huwezi kuibeza. Ni timu ambayo iko vizuri. Ila mechi ijayo lolote linaweza katokea kwa sababu mpira dakika 90. Huwezi kwenda matokeo yako mfukoni. Yote anaweza kafungwa. Anaweza kafungwa akatoa sare. Ndio mpira ulivyo.
Katika kikosi chenu cha Simba mnajivunia wachezaji gani?
Tuna Ahmed Kagere, kuna Kichuya, kuna OKWI, kuna Kichuya, kuna OKWI, kuna Kagere. Ndio wachezaji ambao tunawategemea sisi.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tumeendelea tukizunguka katika mitaa mbalimbali kuangalia maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mtanange wa Jumapili ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na nani ambaye ataibuka kidedea, ule ubishani ukaweza kutatuliwa. Simba na Yanga, nani ambaye ataibuka kidedea? Hapa nimekutana na mmoja wa mashabiki wa Yanga, atajitambulisha na ataanza tambo zake kuelekea mchezo wa Simba na Yanga. Habari yako?
Safi.
Una lipi la kusema kuelekea katika mtanange wenu wa Simba na Yanga, wewe kama shabiki wa Yanga?
Nahisi kwamba timu yangu yani ya Yanga iko vizuri, ina washambuliaji wazuri, yani kwa vyovyote vile Simba lazima tuwafunge.
Timu yenu msimu wa ligi umeanza imekuwa ikifanya vizuri, una lipi la kuongelea timu yako?
Timu yangu inafanya vizuri na itafanya vizuri zaidi, ila naamini kabisa mchezo wa Simba na Yanga, Yanga tuwaache. Simba mwaka huu hatuwezi kuwaacha, lazima tuwashinde.
Una lipi la kujivunia?
Najivunia kikosi changu kipo vizuri, naongoza ligi na michezo minne yote nimeshinda. Simba wameanza kidogo kusuasua, japokuwa walienda Uturuki, wamerudi, sisi tulienda Morogoro na hivi sasa tunaelekea tena Morogoro, tukirudi huko kama kawaida mwezi
Yaani mchezo wa Simba na Yanga, wewe yani kwa makadirio yako mtawapiga kama ngapi hivi Simba?
tatu zinatosha.
Asante mtazamaji wa Global TV Online, ni mmoja wa shabiki wa Yanga. Kama ulivyosikia tambo zake hizo hapo amezimwaga kuelekea mchezo wa Simba na Yanga ambao utafanyika Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera nikiwa na Asha. Mtazamaji wa Global TV Online, bado Tumeendelea tukizunguka katika mitaa mbalimbali na kuangalia maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wao wa watani wa jadi ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na hapa nimekutana na mmoja wa mashabiki wa Simba na ataeleza tambo zake kuelekea mchezo huo hapo. Habari yako?
Asante. Mimi naitwa Juma Kadewele, mimi ni shabiki wa Simba wa hapa Sinza Mori.
Ndio.
Kwa kweli hiyo Jumapili Yanga atoki. Piga ua. Yanga atoki. Pamoja kwa Maboko apewa kadi nyekundu, lakini tuna Kagere, tuna OKWI ambayo tuna Salamba. Kwa kweli uhakika wa kushinda tunao. Ndani ya dakika 45 za mwanzo lazima Yanga aumie sio chini ya goli 2. Kwa hiyo nakubali kabisa timu yangu sio mbovu wala yani haina tatizo lolote.
Mmecheza mechi 5 na mmeshinda mechi 3, moja mmefungwa na moja mmetoka draw. Unazungumziaje hiyo?
Katika mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kudraw. Hilo lazima ukubali. Simba sio kwa sababu kama Simba wale 11 kwa 11 wanacheza uwanjani. Kwa hiyo matokeo matatu lazima ukubaliane na tokeo moja hapo. Naomba washabiki zangu wa Simba wenzangu ambao wasivunjike moyo kwa kufungwa na kwa kudraw na ndanda. Ushindi bado upo na Yanga hatoki mwaka huu. Mwanzo mwisho.
Yanga kwa msimu huu wamekuwa wameanza vizuri. Unalizungumziaje hilo na kuelekea mechi yenu ya watani wa jadi?
Yanga kaanza vizuri, sikatai kwa hilo, lakini kama tumemtanguliza na baskeli ya miti ambaye afiki mbali, hata tukutane naye na atatutambua kwanza Jumapili ndio tutajua Simba ni nini. Atafungwa sio chini ya goli 4. Nashukuru.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia ni shabiki wa Simba huyo, ameelezea tambo zake hivyo, na kama alivyosema wamewatanguliza na basikeli ya nini?
Baskeli ya miti.
Haya, hayo ndo maneno ya shabiki wa Simba. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kuzunguka katika mitaa mbalimbali kushuhudia maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wao Jumapili wa watani wa jadi, huku ligi kuu ikiwa inaendelea, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tutaongea na mashabiki wa Simba na Yanga kujua wana lipi la kuzungumzia. Mtazamaji wa Global TV Online, na hapa nimekutana na shabiki wa Yanga. Tutaangalia maoni yake na lipi la kusema kuelekea mchezo wao huo wa watani wa jadi. Atatoa tambo zake.
Kwanza kwa majina naitwa BLOHA kujumlisha Batabloha aka maarufu sana Kimbunga. Yeah, hilo ndio jina la ugali kwa sababu na nataka niwaambie kwamba mimi ni shabiki damu wa Yanga. Na nataka niwaambie kwamba Simba wajipange vizuri kwa sababu walitubahatisha mwaka jana, lakini msimu huu wajipange kwa sababu tumejipanga vizuri. Japo kuna tambo nyingi za mashabiki wa Simba wakiongea kwamba oh, wamejipanga Simba ni, lakini na sisi kama Yanga tunasema tujipange. Wajipange wao kama wao sababu tuko vizuri sasa hivi.
Mnajivunia nini?
Najivunia kwanza kwamba timu yetu kwamba iko vizuri, afu pia najivunia kuwa Mtanzania halisi na pia najivunia kupenda kitu cha nyumbani, hasa timu yangu ya nyumbani. Wote ni timu zote za nyumbani nazipenda, lakini kwa upande wa upinzani ya Simba bado wako nyuma sana, hawatotuweza hiyo siku ya Jumapili.
Unahisi mtawapiga kama magoli mangapi?
Utabiri wa mechi utabiriki, lakini mimi nahisi kama itakuwa 2-0 au kama vipi 3. Yeah, 3-0 au ukijitahidi sana labda tuwafunge 3-1.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomsikia shabiki wa Yanga huyo ametoa tambo zake. Kwa kawaida kila mwamba ngoma anavutia kwake. Kwa hiyo huyo umemsikia shabiki wa Yanga amevutia kwake, anasema atawapiga 3-0, 2-0. Tuangalie mechi ya Jumapili ndio itakayoamua nani mshindi.
Yeah.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kutafuta maoni ya mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mchezo wao Jumapili utakaofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na tutajua wana lipi la kuzungumzia kuelekea mechi yao hiyo. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kuzunguka katika mitaa mbalimbali na kujua mashabiki wa Simba na Yanga wana lipi la kuongelea kuelekea mechi yao ya watani wa jadi ambayo itafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na tupo katika maeneo ya Sinza Mori, saluni ya G2, kuongea na mmoja wa mashabiki wa Simba ana lipi la kuongelea, ana tambo gani kuelekea mechi yao ya watani wa jadi. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Felix.
Ni shabiki wa timu ya Una lipi la kuongelea kuelekea mchezo wenu wa watani wa jadi ambao utafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumapili?
Simba. Naona mechi itakuwa ngumu na upinzani sana, lakini kama kawaida Simba lazima washinde.
Simba mmeanza msimu vibaya, mechi 5, 3 mmefunga, moja mmefungwa na moja draw. Una lipi la kuongelea?
Sisi hata tukiwa wabovu vipi, Yanga lazima tuwachinje tu, piga huwa lazima tuwafunge.
Kwa nini?
Yaani hata tuwa wabovu vipi, wala hawatuwezi wale.
Una lipi la kujivunia katika kikosi chako cha Simba?
Na OKWI pale na KICHUYA wote wale lazima angamize. Najua ni OKWI wakosi.
Katika msimu huu wa ligi kuu Yanga wameanza vizuri, hawajafungwa hata mechi moja. Una lipi la kuzungumzia wakati ushasema unaweza mkawafunga?
Uwezo wa kuwafunga upo, hata kama wameanza vizuri. Yanga tuwe vizuri vipi, Simba hatuwezi. Lazima tuwafunge tu. Simba lazima watafanya vizuri, hamna jinsi. Watu wale ushindi wao najua pia wakitoa draw ndo wameshinda. Kwa lazima tushinde.
Sawa, asante.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, umemsikia ni shabiki wa Simba, ameelezea tambo zake hivyo kama alivyosema. Kwa upande wa Yanga wao ni watawabeba tu. Ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe, nyuma ya kamera nikiwa na Asha Kabuga. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education. Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.